Ndugu zangu wanahabari, ni wito wangu kwa jamii kwamba tusikatishwe tamaa na wale wachache wasiotakia mema nchi yetu na wasio na uzalendo kwa taifa lao. Tunawasihi muendelee kutoa ushirikiano kwa serikali katika kufanikisha jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa katika taifa letu kama tunavyoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, jambo la tatu linahusu kukamatwa kwa afisa wa TAKUKURU akipokea hongo. Kupitia hadhira hii tunapenda kuutaarifu umma rushwa TAKUKURU aitwaye Cosmas Revelian Batanyita, aliyekuwa mchunguzi mwandamizi makao makuu ofisi ya Dar es Salaam hapa tulipo, kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa. Afisa huyu ambaye tayari amefukuzwa kazi kwa na habari kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2019 aliomba rushwa kwa wafanya biashara wawili ambao tulikuwa tukiwachunguza kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya ukwepaji wa kodi. Ndugu wanahabari, mwezi Februari mwaka huu 2019, Bwana Cosmas Revelian Batanyita alipewa jukumu la kufanya uchunguzi dhidi ya wafanya biashara ambao majina yao nisiyataje hapa kwa sababu za kiusalama, ambapo badala ya Bwana Cosmas Revelian Batanyita kufanya uchunguzi kama matakwa ya sheria yanavyomwelekeza, aliomba hongo kwa wafanya biashara hao. Bwana Cosmas Revelian Batanyita alimwomba mfanyabiashara wa kwanza hongo ya shilingi milioni 200, na baada ya majadiliano walikubaliana kuwa mfanyabiashara huyo atoe kiasi cha shilingi milioni 50 ili aweze kumsaidia kwenye tuhuma zinazomkabili. Baada ya makubaliano, mfanyabiashara huyo alimpatia Bwana Cosmas Revelian Batanyita kiasi cha dola za Kimarekani 20,000. Ndugu wanahabari, Bwana Cosmas Revelian Batanyita hakuishia hapo. Alimuomba pia mfanya biashara wa pili hongo ya dola za Kimarekani 50,000, na baada ya majadiliano walikubaliana kuwa mfanyabiashara huyo atoe kiasi cha dola za Kimarekani 20,000 ili aweze kumsaidia kwenye tuhuma zinazomkabili. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, naomba kutamka tena mbele yenu na mbele ya Watanzania kwamba kwa muda wote nikiwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU sitakuwa tayari kumvumilia mtumishi yeyote, awe ni wa TAKUKURU au nje ya TAKUKURU, ambaye atajihusisha na vitendo vya rushwa. Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ambayo ndiyo inayoongoza mapambano dhidi ya rushwa, haibagui. Hivyo tunawasihi wananchi Wasisite kutuletea taarifa sahihi za wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili hatua kali zichukuliwe mara moja. Na kama nilivyosema, afisa huyu tayari nimemfukuza kazi, na kwa kuwa tayari tumekamilisha uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazomkabili, leo tarehe 9 mwaka huu 2019 ya mwezi wa 8, hivi punde tutamkabidhi mtuhumiwa Bwana Cosmas Revelian Batanyita kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya taratibu za kumfikisha katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kujibu mashtaka yanayomkabili. Na kwa ufupi tu ni kwamba sisi tunafanya kazi ya uchunguzi, tukikamilisha mwenye mamlaka ni mkurugenzi wa mashtaka anayeongoza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kwa hiyo leo hii tutamkabidhi kwa ajili ya kuendelea na taratibu za kimahakama pale mahakama ya Kisutu. Ndugu wanahabari, ni wito wangu tena kwenu ndugu zangu wanahabari, watumishi na Watanzania wote popote mlipo, kuiona rushwa kuwa ni adui yetu mkubwa tunayepaswa kupambana naye sisi sote kwa nguvu kubwa ili tuweze kuepuka madhara yake. Wote naamini tunafahamu madhara ya rushwa yalivyo kwenye eneo la usalama, kwenye eneo la maendeleo. Rushwa ina madhara makubwa sana. Rushwa ikitamalaki, hatutakuwa na amani, wananchi hawatakuwa na raha, usalama hautakuwepo, hakutakuwa na maendeleo kwa vyovyote vile. Madhara ya rushwa ni makubwa sana. Na niombe sana, nirudie tena na tena kuwaomba Watanzania wenzangu kwamba mapambano haya hayawezi yakafanikiwa tukimwacha Mheshimiwa Rais peke yake, tukiiachia TAKUKURU peke yake, tukiwaachia Watanzania wachache peke yake. Hakuna namna tunaweza kufanya vizuri. Ni vema wote tukaunga nguvu, tukaungana, tukaifanya nguvu yetu kuwa kubwa katika mapambano haya. Tunahitaji kuwa na maisha mazuri, tunahitaji kuwa na furaha, kuwa na amani, utulivu katika nchi yetu. Moja ya vitu ambavyo vitatufanya tusifike haraka ni rushwa. Kwa nini tuikubali? Kwa narudia kuwaomba ndugu zangu wanahabari, mna mkono mrefu, tuwafikie Watanzania wengi kwa kadri tunavyoweza. Watanzania wote tuungane. Na wenzangu ndani ya TAKUKURU. TAKUKURU ni chombo ambacho katika vyombo chunguzi ni chombo ambacho wananchi wanakitegemea sana. Tusiruhusu wachache wetu wakakiharibu, wakapeleka sifa mbaya. Kila mmoja ashiriki katika mapambano haya. Tukishiriki kwa pamoja, tukiweka nguvu pamoja, naamini kabisa kwamba tutafanya vizuri zaidi ya hivi tulivyofanya sasa. Nafahamu baadhi ya matapeli pia wanapelekea taswira mbovu kwa wananchi. Baadhi ya wananchi wanaamini tapeli ni afisa wa TAKUKURU, na ndio maana tumeamua kuizungumzia hii ya matapeli. Wako watu wakiambiwa na tapeli ni afisa wa TAKUKURU, pengine tapeli ameshiba, yuko vizuri, ana kitambi, anavaa suti, tai, Mwananchi anaamini. Kwa hiyo ndio maana tunaambiana haya ili tuweze kujiweka vizuri, tujipange vizuri kwa ajili ya mapambano haya. Mapambano haya yanahitaji ushiriki wa kila mmoja.